Karibu Afro IT. Jina langu Mkata Nyoni, mkufunzi wako ndani ya Afro IT Learning. Leo hii tutaangalia ni jinsi gani utakavyoweza kuongeza nguvu au ubora wa ufanyaji kazi wa kompyuta yako. Sasa kabla ya kuendelea mbele, tuangalie ni lini au ni kwa nini unahitaji na ni kitu gani kinaitwa kuongeza nguvu ya kompyuta yako. Kuongeza nguvu ya kompyuta yako ni kitendo cha kuifanya kompyuta yako ifanye kazi katika ubora wa juu zaidi ya unaofanya hivi sasa. Sasa unaweza kuanza kujiuliza, je, Bwana Nyoni, kwa nini ninahitaji kuongeza nguvu ya kompyuta yangu au nitaongeza vipi nguvu ya kompyuta yangu? Sasa tukianza na swali la kwa nini ninahitaji kuongeza nguvu ya kompyuta yako. Kuongeza nguvu ya kompyuta yako kunahitajika pale ambapo unataka kutumia au unahitaji kutumia hazina zaidi ya inayopatikana kwa hivi sasa. Hii inamaanisha kwamba unataka kutumia software au program ambazo zinahitaji nguvu zaidi ya kompyuta yako, ila wewe sasa hivi kompyuta yako haina nguvu ya kutosha kuweza kuzifanya zile program ziweze kufanya kazi. Mfano mzuri wa program kama hizi ni zile program za kutumika kufanya simulation au program za kucholea au program za kutumika maofisini katika mambo ya mahesabu. Program kama hizi zinakuwa zinahitaji uwe na kompyuta yenye nguvu sana, au kipindi unazirani zao unazitumia zao hazihitaji kutumia program nyingine. Laiti ukifanya hizo kwa pamoja utakuta kwamba kompyuta yako inaanza kuwa slow, kompyuta ina shake, haifanyi kazi chochote. Mtu ah, jamani, mbona hii kompyuta ukibonyeza chochote inabidi kwanza ukae saa nzima. Kuna watu wengi nimewahi kuwaona. Kuna siku moja nilimtembelea rafiki yangu moja, nilipokuwa nimefika pale nataka kufungua, just nilikuwa nataka kufungua tu Internet Explorer. Nilipofungua Internet Explorer ikabidi kwamba ni kitu kimestaki hakifanyi kazi, inabidi nikala pause kwamba kama dakika 2-3 ili paka Internet Explorer ifungue. Nikamuuliza, "Hey, bwana, sasa inakuwaje hapa mwanangu, Internet Explorer tu kufungue na kwa sasa ah, mwanangu, hiyo mimi ndo napata nani, yani ndo maisha yangu ya kila siku kwamba nishazoea nikifungua Internet Explorer, nikifungua chochote tu na kifungua Internet Explorer yangu ninakuwa naenda kuzulula zulula, nafanya mambo yangu mengine hapo, napiga sigara kidogo, nikirudi nini Internet Explorer inakuwa imefunguka. Sasa kamuuliza kwamba sasa kwa nini inakuwa ni hivi? Akasema, ah bwana, mimi nitajua wapi bwana, mambo yenu wenyewe. Nikamwambia basi baada ya kwenda moja kwa moja kuangalia kompyuta yake vitu gani ambavyo vinafanya kazi sasa hivi, nikajikuta kwamba kompyuta yake karibuni process hata 200 zote zipo zinafanya kazi. Kompyuta yake yenyewe ina GB ngapi? RAM GB 1 tu, hivi kwamba processor yake ilikuwa ni 1.8 kama vile. Kwa hiyo kwamba kompyuta ikawa imezidiwa, yani kwamba inafanyishwa kazi na kuna vitu vingi vinafanya kazi zaidi ya ambavyo ingeweza kufanya. Umeona? Kwa hiyo nikamwambia kwamba umeona hili tatizo, na tatizo utaliondoa vipi? Kwamba siku zote program ambayo huitumii ifunge, ili wache hatua au wache space kwa zile program ambazo zinakuwa zinahitaji nini? Zinahitaji kutumia hizo hazina. Kwa hiyo ndo njia au hiyo ndo sababu ambayo wewe inaweza kupelekea utaka kuzifunga hizi program. Hizi za program inakuwa kivipi? Mtu anaweza kusema kwamba mbona mimi sijawasha? Kuna aina mbili. Kuna baadhi ya program ambazo ukiwasha program moja inawasha program nyingine. Mfano mzuri, labda ninatumia chatting engine ambayo inahitaji Java. Kwa hiyo nitakapofungua ile chatting engine moja kwa moja nayo itaenda itaiwasha Java. Kwa hiyo ninawasha program moja ila yao inaenda kuwasha program nyingine. Ila nitakapokuja kumaliza kuchati na kufunga chatting engine, sitakuja kufunga Java. Kwa hiyo Java itaendelea kuwaka au itakuwa inawaka katika kompyuta yako. Upo hapo. Kwa hiyo unajua kwamba program moja inaikaribisha program nyingine, na kwa zitakuwa zinajazana jazana jazana. Na vivyo kwa kitu kingine kwamba baadhi ya program ukiwasha tu kompyuta yako nazo zinakuwa zinawaka, ila hizi nilishaelezea katika toleo makala iliyopita jinsi gani ya kuzizima hizi program ambazo zinaanza na kompyuta yako. Kwa hiyo ndio sababu itakupelekea wewe kutaka kuzifunga hizi program, kwamba ni nini? Program ambazo zinafanya kazi bila kuwa na matumizi yoyote. Na sasa jinsi gani utakavyoweza kufanya hiki kitu? Kufanya hiki kitu ni rahisi sana, ambalo hii ndio nitakuonesha wewe. Hatua ya kwanza ambayo unatakiwa moja kwa moja, labda hapa nifungue keyboard yangu sababu hatuioni keyboard, nikuoneshe jinsi gani utakavyofanya hivyo ukiwa katika keyboard. Kwa hiyo hii ndio keyboard yetu. Unachotakiwa unabonyeza control, usiachie, kuja kubonyeza shift, Usiachie shift na moja moja unakuja kubonyeza escape. Baada ya hapo itatokea hii kitu. Sasa baada ya kutokea hii kitu hapa, zitakazotokea hapa, labda nikuoneshe tu, nianze nifungue labda web, nifungue hapa browser nikuoneshe jinsi gani ya, umeona? Hii itakuonesha vitu vyote ambavyo wewe sasa hivi vinafanya kazi. Labda nifungue vitu vingi nikuoneshe. Umeona vitakuwa vimejazana hapo vitu kibao ambavyo vitakuwa sasa hivi vinafanya kazi. Kwa vitu vyote ambavyo sasa hivi vinafanya kazi vitakuwa vinaonekana hapa. Kwa hiyo kuna aina mbili ya kuvizima. Unaweza ukazima vitu ambavyo vinaonekanika, na vivyo unaweza kuzima vitu ambavyo havionekaniki. Vile ambavyo havionekaniki tunaziita background program, na zile zinazoonekanika ndo kama hizi ambazo zina hapa application. Sasa katika zile application, kama uhitaji program, mimi hii Adobe sitaki, nafungua tu Adobe na moja kwa moja ninabonyeza hapa end task, basi itakuwa imeondoa Adobe. Adobe haipo. Umeona hapa chini Adobe haionekani. Sitaki hii online keyboard yangu hii hapa on screen keyboard sitaki, naikubali hapa, ninabonyeza imeondoka. Sivyo, sitaki Internet Explorer. Kwa hiyo ndio jinsi ya kuondoa program ambazo zinaonekanika. Sasa kuna zile program ambazo kama nilikwambia, program moja inawasha program nyingine, na hizo program nyingine hazionekaniki, zitakuwa zina run on background au chini kwa chini. Sasa hizo jinsi ya kuzifuta, unakuja moja moja katika process, utazikuta hapa zimejazana kibao. Sasa katika hapa njia ya kuangalia hapa juu hapa, unabidi uangalie sehemu mbili. Kuna sehemu ya kwanza, hii sehemu ambayo ni ya nini? Ni sehemu ya CPU na sehemu ya memory. CPU hapa inakuwa inaonyesha matumizi ya CPU ya kila program. Sasa angalia kwa hapa iliwakia, kama ukikubali hivi, kuna haka kadude haka, labda niweke kubwa hiki kadude haka inaonyesha kwamba ya juu kabisa ndio inatumia resource kubwa na ya chini kabisa ndio inatumia resource ndogo, au inatumia CPU kwa kiwango kidogo. Na kwa katika memory vile vile, hii ndio inatumia memory kwa kiwango kikubwa na hii ya chini inatumia memory kwa kiwango kidogo. Kwa kama unahitaji program yako, labda Internet Explorer mimi sihitaji, unaikubali, unakuja moja kwa moja una end process. Itakuuliza, unasema yes, basi hiyo itakuwa imeondoka. Na umeona hapa kidogo memory yangu imepungua hadi 35, na hapa CPU usage imepungua hadi 16. Na nikifunga baadhi, kwa mfano hapa nikija nikifunga hii, basi CPU itashuka zaidi. Na hapa ukiangalia hapa unaona hapa pana service 66 process. Hii inaonyesha kwamba wewe sasa hivi CPU yako inakuwa ina connection kiasi gani. Kumbuka kwamba kila program inapokuwa inataka kufanya kazi inakuwa inafanya connection na nini? Na CPU yako. Kwa zile process ambazo ndio zinazofanya kazi au connection zinazofanyisha kazi ndizo zinakuwa zinaonekana hapa 66. Kwa kila program unavyofunga hapa, na hii nayo inakuwa inashuka chini. Na ukienda katika services, hii inaonyesha kwamba sasa hivi vitu gani ambavyo vinakuwa vina run. Zipo ambazo za program, zipo ambazo za Windows na nyingine nyingi. Kwa mfano kama hapo kuna hii inakuwa ina run power ambayo huhitajiki kuizima. Vivyo kwamba labda nyingine ambayo ina run ya, labda tuangalie hivi. Hizi zote ambazo zinakuonyesha hapa zitakuwa zina run hapa. Kwa hizi zote zinazo run ambazo zinabidi zifikie hadi 66. Ukiangalia labda moja ambayo sitaki DSP yepi, kutokana mimi kwangu hapa nyingi sana ni za lazima. Kwa hapa usizime kitu ambacho ukitaki. Kwa kwako wewe nadhani unaweza utakiwa ucheze hizi sehemu mbili kwa sana. Na vivyo kwa hapa labda kuna service wewe unataka uirani, unataka uifanyishe kazi, unaikubali, unabonyeza service, itakuja hapa. Kama unaitaka, labda mimi nataka Apple, hii hapa Apple mobile device sasa hivi inafanya kazi, nataka kuizima, nikibonyeza hapa itachukua ya imezima na moja kwa moja nimemaliza. Performance inaonyesha kwamba kompyuta yako inafanya kazi kiasi gani. Mimi hapa na CPU 4, na hii inaonyesha kwamba kila CPU inatumika katika ukubwa gani au kwa kiwango vipi. Ukiangalia kwamba mgawanyiko wangu sio mbaya sana, kwa hiyo labda hii kidogo hapa ndo kuna siku ilitokea kitu gani hapa ya kitu kama hivyo, unaweza ukakuza ili kuangalia matumizi zaidi, na vipi unaweza ukapungua. Hii inaonyesha RAM no ya hii inaonyesha RAM inatumika kwa kiasi gani, na vipi kwa pokea hapa network unaweza ukaangalia kwamba network kadi yako inakuwa vipi.
Mimi yangu hapa kutokana na nina local, nina virtual machine, ndio maana ukuta kwamba ninakuwa nina 1 2 3 4. Umeona? Ila kwa wewe haitakiwi uwe na hizi nyingi, unatakiwa uwe tu na mbili, ambapo moja ni local kwa moja ni kwa ajili ya one. Kama ukiangalia pa local network yangu imekuwa established network connection, utakuta kwamba ninatumia kiasi kidogo sana cha hazina yote ambayo ninayo. Na mimi hapa inaonyesha kwamba bandwidth yangu no ukubwa wa Ethernet kadi ambayo mimi ninayo hapa ni 100 Mbps. Kwa hiyo ninaweza nikatuma katika hadi megabyte 100 kupeleka moja kwa moja katika switch yangu. Na hapo unaweza kuangalia watumiaji gani ambao wapo. Usije kuja hapo kuta kwamba kuna watu wengi wanatumika hapa, basi inawezekana kuna virusi ambavyo vinakuwa vina establish au vinafanya ma connection bila wewe mwenyewe kujua. Baada ya hapo utakuwa umemaliza na ondoa, toka. Ya, nimeondoa hapo na kuja hii nao sitaki picha, nimeondoa, nimebakisha hiyo, na moja kwa moja nitakuwa nimemaliza. Kwa hiyo hiyo ndio jinsi gani utakavyoweza wewe kuongeza nguvu ya kompyuta yako kwa kuzifunga zile program zote ambazo zinafanya kazi ila sasa hivi huzihitaji ziwe zinafanya kazi. Hivyo basi tunashukuru na karibu kutembelea Afro IT kwa mara kwa mara kwa mada kede kede za ICT. Naitwa Mkata Nyoni ndani ya Afro IT Learning.